Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, na kushukuru sana kwa kuwa bado unaendelea kuangalia kipindi hiki bora. Naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa hapa ambapo tumehamia na tumejenga nyumba nzuri ya kifalme inaitwa Grace Club. Tunashukuru mwaka 2017 na miaka mingine ya nyuma tulikuwepo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini kwa sasa mwaka 2018 ni mwaka wa baraka sana, ambapo wafalme kwa sasa wapo katika makazi yao ya kudumu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji, wenyewe watakuelekeza. Waulize tu kituo cha polisi maarufu kabisa hapa Dar es Salaam cha Ukonga Stakishari kinapatikana wapi. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Lakini baada ya hapo wafalme wanapata chakula cha pamoja. Siku ya Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Ceasar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.
Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme katika maana kwamba mfalme anakaa ndani yako. Wewe ni mfalme katika maana kwamba mfalme amekuamini kukupa ufalme. Halo? Hivi mnajuaga nchi hii kuna wakati rais aliyechaguliwa nchi hii kuna wakati rais aliyechaguliwa na wananchi anachukua madaraka yake anampa mtu mwingine. Mnajua hicho kitu? Unajua hicho kitu? Ndio maana kuna makamu wa rais. Lakini watu hawakumchagua makamu wa rais. Halo? Walimchagua rais. Kuna siku rais anasema anaenda kupumzika, anamwambia makamu wa rais, nimekuachia ofisi. Na rais, makamu wa rais anakuwa rais, awi makamu wa rais. Halo? Halo? Ndio kitu ambacho nataka nikiongee leo. Ili jambo ambalo linafanyika la rais na makamu wa rais waga linafanyika kwa muda. Rais akirudi anachukua ofisi yake. Lakini kwenye hili ni tofauti kidogo. Kwenye hili ni kwamba mfalme ambaye ni baba yetu, ambaye ni Mungu wetu, ameamua tu kwa makusudi kuchukua ufalme wake, yani mamlaka yake yote akatupa sisi. Akasema, Bwana, sio kwamba mimi naondoka, ila mimi ninatoka huko nilipokuwa. Nilikuwa sehemu fulani mbali sana panaitwa mbinguni. Hello? Hello? Wangapi wanajua mbinguni ni wapi? Mbali sana. Yaani mbinguni ni mbali sana. Kwa hiyo ninataka nitoke huko nilipokuwa mbinguni, nije nikae ndani yako. Hello? Nije nifanye nini? Nikae ndani yako, ili popote ulipo mimi niwepo, ili lolote utakalosema niwe nimesema. Hello? Hivi sijui kama umenielewa ninachosema. Yaani I don't know bwana. Mimi waga ninashindwaga kuzungumza sana kwa sababu nasikia kukasirika kwamba tumepewa kitu kikubwa namna hii alafu hatukifanyii kazi. Yaani ni sawasawa na makamu wa rais amepewa mamlaka ya kuwa rais, alafu kila akiletewa jambo kuhusu maamuzi ya rais anasema, ngoja tusubiri tu mwenyewe aje. Kwenye hili, ngoja tu mwenyewe aje. Atakuwa sio makamu wa rais sahihi. Sasa na sisi nao tumepewa mamlaka ya kimbingu ya kuamua mambo chini ya mbingu. Yaani Unaamua. Mimi sijui unataka uamue nini, mimi sijui, lakini umepewa mamlaka ya kuamua. Yaani kama vile nilizungumza ile sijui Jumapili ipi nilizungumza nikasema kama vile Yakobo, hebu twende pale, hebu twende Matendo ya Mitume. Muone kitu fulani. Nataka ujue wewe ni mfalme. Hebu nenda Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15, msomaji. Naomba usome Matendo ya Mitume 15 kuanzia mstari wa 12. Ni story kidogo uipate alafu tunapata kitu kizuri. Endelea.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Soma mpaka 19.
Basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni.
Hello? Hello? Nani amesema? Nani amesema? Nani amesema? Yakobo. Yakobo na wewe ni sawa sawa. Anakula mboga mboga, anakula chipsi, analala, anaamka, akipigwa anasikia maumivu. Yaani ana damu, ana moyo kama wa kwako, ana kila kitu kama cha kwako. Kwa hiyo hakuna tofauti. Sikiliza lakini alichosema Yakobo. Sema.
Nisikilizeni. Simon ametueleza jinsi Mungu hapo mwanzo alivyoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao, asema Bwana, ijulishi hayo tangu milele.
19.
Kwa sababu
Hello. Hello. Kwa sababu hiyo, yani kwa sababu ya haya maneno mlioyasikia na yasema, kwa sababu hiyo anasemaje?
hiyo mimi naamua hivi,
Akabaya. Sio Mungu. Apostle hajaamua Mungu. Kaamua nani? Yakobo. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi. Nani anaamua hivi? Yakobo. Sio Mungu. Kwa nini anaweza kuzungumza hayo maneno? Mamlaka, ameamini kwamba ninayo mamlaka ndani yangu ya kuamua. Kwa sababu hiyo mimi Yakobo naamua hivi. Anaamua nini? Sema.
tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa.
Kabaya. Unajua nini kilitokea ambaye hajui hiyo hadithi? Paulo alienda sehemu fulani kuhubiri Injili. Akahubiri, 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 akahubiri. Watu wakakubali, wakasema yes. Walivyoamini, watu wakatoka Yerusalemu wakaenda kwenye hiyo sehemu Paulo alikuwa anahubiri. Wakawaambia hivi, Paulo alikuwa anasemaje? Anasema eti unaweza kuokoka bila torati ya Musa. Hamna kuifuata torati ya Musa, unatakiwa uamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, imeisha. Wale jamaa wakawaambia Paulo ni mwongo. Haiwezekani uokoke bila kuifuata torati ya Musa. Ndio maneno waliosema hao jamaa kutoka Yerusalemu. Biblia inasema kukatokea ubishani kati ya watu hao na Paulo. Na ilipoonekana kwamba imekuwa ngumu, wakaamua kwamba sasa sikilizeni. Haya maneno naona yanakuwa mengi. Si wapo mitume wanaojua haya mambo? Twendeni tukaonane na hao mitume na wazee, tukaongee hili jambo. Je, ni lazima watu washike torati ya Musa? Ni lazima watu watairiwe? Ni lazima watu waache anyway, nisiende huko. Nisiende huko. Nisiende huko. Nisiende huko. Ni lazima. Jamaa wakasema basi twendeni. Wakaondoka Paulo, Barnaba na wana wengine wakaenda kufanya Yerusalemu kukutana na mitume na wazee. Hebu isome hiyo story hapo juu kwanza. Isome hapo juu. Kuanzia mstari wa 3. Au anza moja kabisa. Iwe story ya leo.
Matendo ya Mitume 15:1. Wakashuka watu kutoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Halo? Msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Endelea.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana,
Kaba. Kushindana na watu wao na kuhojiana nao sana.
Ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria wakitangaza habari za kuongoka kwa mataifa.
Foinike
Wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee.
Na wazee.
Nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakasema, ni lazima tuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa.
Halo? Baadhi ya madhehebu ya Kifarisayo waliookoka. Maana wapo watu wengi wameokoka lakini wanakuambia lazima Musa aingie. Si ndio? Mpaka leo wapo. Mpaka leo wapo waliookoka. Sio kwamba hawajaokoka, wameokoka, lakini wanasema hauwezi kuokoka kamili kama hujatahiriwa. Kama haujaifuata Torati ya Musa haiwezekani. Hebu endelea walichosema.
Mstari wa 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu kwa ajili ya mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu
Endelea.
na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na hao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Hello? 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 Sijasikia vizuri hilo neno. Hebu rudia hilo neno moja tu la mwisho.
Akiwasafisha mioyo yao,
Hawajasikia vizuri, hawajasikia vizuri wale wa online. Akiwa nini?
wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Hello. Hii ni kwa wale wanaojitakasa. Kila jioni mnaanza mitakaso. Hii ni kwa wale wanaojitakasa. Kumbe unasafishwa moyo wako kwa imani. Unasafishwa. Sio unajisafisha, baba najitakasa, yale niliyoyaona na sio niyajua, niliyoyasema na sio yajua, sio inafanya nini baba, najitakasa, mimi ni mwenye dhambi. Hey guy, acha wenda azimu. Unasafishwa moyo wako kwa imani. By faith you are righteous. By faith you are righteous. We ni mwenye haki kwa imani, sio kwa kujitakasa. Nachukua damu ya Yesu najimwagia ndoo nzima. Wewe acha wenda azimu bwana. Damu ya Yesu ya kuoga bwana. Damu ya Yesu kuna kazi ilifanya miaka 2000 iliyopita. Alafu baada ya kufanya ile kazi Yesu anasema akaichukua ile damu akapanda nayo mbinguni kuiweka mbinguni. Haipo tena hapa kuogea, ipo kule inanena mema. Bas. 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 Akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Sio kwa amri 10, sio kwa Musa, sio kwa watumwa wa kina Musa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa imani. Kayaba. Endelea.
Mstari wa 10. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi?
Hello? Anasema kwa nini mnamjaribu Mungu? Kwa nini mnamjaribu Mungu kwa kuambia watu Torati? Kwa nini mnamjaribu Mungu? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ipi? Ipi? Imesema amri 10. Mbona mnamjaribu Mungu?
Mnawafungia kongwa wanafunzi. Wanafunzi wanatakiwa wawe huru, nyie mnawafungia kongwa. Endelea.
Ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini ya kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu, kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
Vile vile Hapo hapo 12 tulishasoma, si ndio? Si ndio? 12 tulishasoma. Sasa twende sasa kwenye maamuzi ya Yakobo. Maana wameitana kule ili Barnaba, Paulo na wengine wawakute kina Yakobo na kina Petro waongee haya maneno. Sikiliza maamuzi yao. Waliongea kama watu wenye mamlaka wanaojua wao ni kina nani. Kwanza maombi, Yakobo kwanza maombi. Sasa ngoja tuombe maombi tuone baba atajibuje. Afu mnaomba maombi afu naambia sasa kila mtu alale, afu mkiamka mnaambia jamani amesemaje? Bwana amesemaje? Wewe unasubiri Bwana aseme. Bwana anasubiri wewe useme. Bwana anasubiri wewe useme. Yeye alishamaliza. Tuache haya maombi ya kusema Bwana amesemaje usiku. Huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Bwana anasemaje usiku? We sema unachokitaka, we sema. Unachokitaka wewe, we sema unachokitaka, we sema. Unachokitaka wewe sema. Sikiliza Yakobo alichosema. Hebu sema.
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi.
Apa.
Tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa.
Hebu sikiliza. Sikiliza li Yakobo. Alafu unajua Yakobo alikuwa brother wake Jesus. Anasema, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi. Mimi sijui umeelewa kama alichosema. Kwa sababu hiyo mimi Yakobo naamua hivi. Sio Mungu, Yakobo. Anaamua nini? Msiwataabishe hao wanafunzi kwa habari ya Torati. Yaani maana yake nini? Msiwaambie Torati tena. Hivi hayo ni maamuzi ya Yakobo eti. Yakobo ameamua sema msizungumze tena Torati. Sawa bwana. Msizungumze tena Torati. Alafu hajasema Mungu, amesema mimi Yakobo nimeamua hivi. Kwa nini? Anajua kilichopo ndani yake. Anajua mamlaka iliyopo ndani yake. Anajua uweza, nguvu uliyoko ndani yake. Anajua kitu alichopewa na baba yake ni kitu gani. Kwamba lolote utakaloliamua, yani anajua Yesu alipopaa, twende pale 20 Yohana. Hebu sikiliza Yesu alichosema. Anakumbuka Yesu alichosema. Yohana.
Yohana 20:21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawapeleka ninyi.
Hello. Hello.
Naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeheni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Hello. Hello. Yani Yakobo hakusita. Alikatwa akakumbuka, siku ile bro wakati anaondoka alisema haya maneno. Alisema nini? Akasema lolote mtakaloliondoa duniani limeondolewa. Lolote. Akaona ili ni moja ya lolote. Kwa hiyo kwa sababu hili ni moja ya lolote, kuanzia leo marufuku kusema Torati. Lakini inashangaza eti mpaka leo kanisa linasema Torati. Hawamsikii Yakobo alichosema. Hawamsikii Yakobo alichosema. Marufuku kuwataabisha wanafunzi, ndivyo walivyosema. Anasema wanafunzi wakishaamini wacheni. Acheni mambo yenu. Oh, sijui sasa unaona sasa umeshaamini, sasa inabidi uvae suruali za vitambaa sasa. Unasikia? Jinsi usiwe unavaa sasa. Alafu unajua yani mna maneno mengi. Edwin wangu hapa ni DJ. Kwa hiyo Edwin hapa ilitakiwa nimwambie sasa, kwa vile wewe sasa umemjua Yesu, umeokoka, usio unaenda tena kupiga disco. Wacha uendazimu bwana.
Wendawazimu. Acheni, yani tuache kuwafungia kongwa wanafunzi. Wameamini, imetosha. Imetosha. Mwache. Mwache, kuna kitu. Yani ngoja niwaambie kitu kimoja. Roho wa Mungu juzi juzi alikuwa anasema na mimi kitu, akasema unaposema kwamba wewe ukuzaliwa na mbegu inayoharibika, sio joke. Anapozungumza mbegu anazungumza kitu kidogo. Punje, mbegu ni punje. Hakuna mbegu kubwa. Siku zote mbegu zote ni ndogo, lakini mbegu hii ndogo haiharibiki. Zipo mbegu zingine unapeleka shambani zinaharibika, lakini you are born from mbegu ambayo haiharibiki. Wewe umezaliwa kutoka kwenye hiyo mbegu. Kama hiyo mbegu haiharibiki, lazima itaota. Na kama itaota, lazima itakuwa, kwa sababu haiharibiki. Sasa hiyo mbegu wewe unaijulia wapi? Wewe sema haya maneno, mbegu iingie, yenyewe itajijua yenyewe huko ndani itakapofanya. Ni mbegu, sio ya kwako, ya Bwana. Kwa nini uizungumzie? Kwa nini uizungumzie? Wewe sema tu kuhusu hiyo mbegu, Bwana amini, Bwana Kristo ni Bwana. Oh, naamini, imeisha. Imeisha. Afu tembea kabisa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Tembea kabisa ukijua wewe ni mfalme. Afu uone hiyo mbegu ndani isiyoharibika ikiota kidogo kidogo, ikiota kidogo kidogo. Afu hiyo mbegu wakati inaota usitegemee sana matunda, kwa sababu ni mbegu, lazima iwe mti. Afu huo mti lazima uwe kidogo kidogo tu, kwa kimo ukienda. Lakini watu wanataka eti mbegu ikipandwa leo, siku hiyo ianze na matunda na kila kitu. Wewe, huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Hakuna mbegu inayopandwa leo afu leo leo ikatoa mti, leo leo ikatoa matunda, haipo. Na inaweza kukaa miaka hata 30 haijatoa tunda hata moja, na haina wasiwasi. Haina wasiwasi, bado ni mbegu. Kwa sababu gani? Haiharibiki, haiozi, mti utasimama tu. Kwa nini? Kwa sababu imezaliwa kwa neno. Imezaliwa kwa neno. Hakuzaliwa kwa mbegu inayoharibika, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Petro anasema hayo maneno, mbegu isiyoharibika. Wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Yaani mbegu iliingia ndani yao. Sasa iache. Iache, iache hiyo mbegu. Hiyo mbegu haitaharibika. Haitaharibika. Hata umuone mtu anakuaje, haitaharibika. Haitaharibika. Hata umkute yani kwamba yani siku hiyo ndio ukute ndio alilala huko. Haitaharibika. Huko huko alipolala haitaharibika. Yeah, kwa sababu gani? Ni mbegu isiyoharibika. Unless otherwise Mungu ni mwongo. Na Mungu sio mwongo. Sio mwanadamu. Ni mbegu isiyoharibika. Mimi ndio maana yani mimi sipataki shida. Yani mtu najua hii ndani yake iko mbegu isiyoharibika. Yeye awe atakapokuwa, lakini ndani yake iko mbegu isiyoharibika. Hicho ndio mimi ninachojua. Na siku isiyo siku utashangaa mti unaanza kutoa matunda. Yaani unashangaa wangapi wanajuaga mti wao walioupanda hapo nje, afu ghafla anaamka asubuhi anakuta maua. Shh. Ulikuwa unajua yale maua yalivyoanza kujitengeneza toka mwanzo, unajua? Sasa kwa nini unahangaika na watu? Subiri kwa wakati sahihi, ukifika utaona maua. Na wakati mwingine maua yanaweza akatoka upepo ukawa mkali, nayo isikusumbue. Bado kuna mwaka mwingine wa maua, wala usiogope. Usiogope. Maua yakitoka wakati wa utulivu yatatoka matunda na utakula. Sasa imagine huo mti ungeukata mapema, ungekula matunda? Usingekula. Wewe ni mbegu isiyoharibika. Wewe ni mbegu isiyoharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo sasa sisi tuwe watu wa maamuzi hayo kama ya Yakobo. Tuwe watu wa maamuzi hayo. Tuwe na kauli hizo kama za Yakobo, ambazo ndio baba yetu anataka tuziseme. Sio tuwe wanyonge wanyonge, tuongee vitu vya unyonge unyonge. Tuongee vitu kama hivyo vya kuamua vitu. Huyu ameamua kitu cha kimbingu. Ameamua habari ya uzima wa watu. Kwa sababu wao wanasema bwana hawa wasipotahiriwa hawawezi kuingia uzima wa milele. Yakobo anasema hakuna. Wanaingia uzima wa milele bila kutahiriwa.
Ameamua Yakobo. Sasa vipi leo nikiamua mimi? Nasema kuanzia leo sitaki shari yote, hakuna kuingia mautini, yote uzimani. Mimi nimeamua. Na hakuna atakayepinga. Mimi si nimeamua. Nimeamua mimi. We nani? Mwana wa Mungu, mfalme. A king. Alafu unajua baba analiheshimu sana neno lake kuliko yeye mwenyewe anavyojiheshimu. Analiheshimu lile neno. Na neno lake linasema nini? Lolote utakalofanya. Hilo neno analiheshimu. Kwa hiyo mimi natakiwa nifanye. Nataka uyasikie vizuri. Hii ni sala ya baba aliyotufundisha ambayo mpaka leo kanisa wanayo. Mpaka leo kanisa wanayo, lakini it's very wrong. Ni kosa kubwa sana. Ambapo kanisa mpaka leo bado inasali hii sala. Kwa sababu ilikuwa ni sala ya wakati, sio sala endelevu. Maana alisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Hiyo ni sala. Sasa nikauliza swali, ufalme wa Mungu leo upo haupo? Sasa kwa nini bado unahangaika uje? Baba yetu leo yuko wapi? Yuko mbinguni? Yuko wapi? Sasa kwa nini bado mnahangaika Baba yetu uliye mbinguni? Kanisa lazima libadilishe hii sala. Hii ilikuwa ni sala ya wanafunzi wakati huo ufalme haujaja. Ufalme leo umeshakuja, hatuwezi tena kusema ufalme wako uje. Ni wakati wa kushukuru, kusema Baba ninashukuru kwa sababu ufalme uko ndani yangu. Nashukuru kwa sababu umeniamini kufanya makao yako ndani yangu. Imagine, hayuko tena mbinguni, yuko ndani yako. Yaani umbali wa Mungu na wewe ni wewe. Mimi nimeogopa sana. Umbali wa Mungu na wewe ni wewe. Yaani wewe ulipo ndio umbali wa Mungu na wewe. Nisijui kama nimeongea sana. Shuka Bwana, naweza na nguvu. Ashuke kutoka wapi? Eti ashuke kutoka wapi? Ututembelee. Shuka. Sasa hapo nakashingo kwa hivi. Bwana shuka. Yaani watu mnapenda nyimbo za yani kama yani acheni usanii, yani kuna mbwembwe. Acheni mbwembwe. Mungu anakaa ndani yako. Hicho kitu ndio unatakiwa uamini, na usikubali kuimba hizi nyimbo za kishenzi. Maana kila unaposema shuka, manake unakanusha hayupo ndani yako. Maana kwa kinywa chako utashibishwa. Acha kuimba nyimbo za kijingajinga. Tuimbe nyimbo za ushindi kwamba Bwana yuko ndani yetu. Tunashukuru kwa sababu uko ndani yetu. Tunasema asante kwa sababu baraka zimenipata. Hivyo. Hello. Kwa hiyo sala ya Baba yetu uliye mbinguni inabidi ibadilike. Tuseme Baba yetu ukae ndani yetu, jina lako limetukuzwa, ufalme wako umekuja, mapenzi yako yametimizwa, kama ilivyokuwa mbinguni iko sasa duniani. Yeah.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, na kushukuru sana kwa kuwa bado unaendelea kuangalia kipindi hiki bora. Naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa hapa ambapo tumehamia na tumejenga nyumba nzuri ya kifalme inaitwa Grace Club. Tunashukuru mwaka 2017 na miaka mingine ya nyuma tulikuwepo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini kwa sasa mwaka 2018 ni mwaka wa baraka sana, ambapo wafalme kwa sasa wapo katika makazi yao ya kudumu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji, wenyewe watakuelekeza.
Waulize tu kituo cha polisi maarufu kabisa hapa Dar es Salaam cha Ukonga Stakishari kinapatikana wapi. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Lakini baada ya hapo wafalme wanapata chakula cha pamoja. Siku ya Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Ceasar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.